Tunafahamu ya kuwa Director Ken pamoja na msanii Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, wawili hawa walikuwa wanafanya kazi pamoja. Ukiangalia kuna project kama Harmonize aliyomshirikisha Dully Sykes Kadamsh, ni project ambayo alisimamia Director Ken, na pale ndio mwanzo wa Director Ken ulikuwa unaanzia, na watu wengi walimfahamu kupitia track ambazo au video ambazo alikuwa amezifanya za msanii wa Bongo Flava Harmonize. Baada ya hapo sasa kila mtu akaa anafanya mambo yake, huenda labda kuna sintofahamu ambazo zilikuwa zinaendelea kati yao, lakini pia kuna story ambazo zilikuwa zinasemekana. Ile ilikuwa ni ya msanii wa Bongo Flava Harmonize na haikuwa ya Diamond Platnumz kama baada ya kuifahamu watu wengi, na chimbuko inasemekana ilikuwa ni Harmonize. Harmonize ndio alimfahamu Director Ken na wakapanga kuweza kufanya project kama hizo. Zilikuwa ni story ambazo zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali walikuwa wanaliona hilo na kuliongelea, lakini haikuwahi kuwa sure kwamba huenda Director Ken na msanii Harmonize wako na tofauti. Sasa story ambayo nataka nikuletee hapa, tunafahamu kabisa sasa hizi Director Ken ashuti tena kazi za Diamond Platnumz. Yani tumeona masuala yake ni mengi sana, lakini pia ukaribu wa Director Ken pamoja na Diamond Platnumz haupo saizi. Kwa hiyo huenda labda wawili hawa hawafanyi kazi pamoja. Na kama ulikuwa unapita kwenye biography ya msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ulikuwa unaona kabisa pale Zoom Extra ambayo ilikuwa inamilikiwa na msanii huyo Diamond Platnumz, yeye ndio CEO na director wake alikuwa ni Ken. Baada ya hapo tu tukaona Director Ken ameamua kuanza kufanya kazi yeye mwenyewe peke yake pasipo kufanya kazi na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Huenda sasa hii ndio ikawa tatizo limeanzia hapo, kwa sababu wawili hao tulikuwa tunawaona kwenye event tofauti tofauti, lakini toka wameacha kufanya kazi hatuwaoni tena pamoja, na huenda hawafanyi kazi tena pamoja. Sasa kitu ambacho kimekuja kuibua maswali mengine ni baada tu ya msanii wa Bongo Flava Harmonize kuonekana yuko na Director Ken usiku wa kuamkia leo. Inaonekana wako wanashuti video ya wimbo wa Mario. Sasa hatujajua hapo, labda ni project hiyo ishaanza na ule utofauti ambao ulikuwepo kati ya Director Ken pamoja na Harmonize haupo, lakini stories zilikuwa ni nyingi sana na tunafahamu kabisa ni kitu gani ambacho kimetokea kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Maybe hicho ndo sababu ya Director Ken alistop kufanya kazi na Harmonize, na hivi sasa ameamua kufanya tena kazi na Harmonize kupitia track ambayo Mario amemshirikisha huyu msanii wa Bongo Flava Harmonize. Wimbo wao huo unaitwa Naogopa. Hivyo ametangaza kuachia video siku yote hivi karibuni, na kama utapita kwenye ukurasa wa msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize, basi hichi ninachokiongea hapo utakuwa umekiona. Ameweza kuposti hizo picha mbili unazoziona hapo kwenye YouTube channel, afu ameweka ujumbe huu hapa: "Don't tell anyone I was on set last night with my brothers. Naogopa video done. Unataka iona lini?" Huo ndo ujumbe ambao ameweka msanii huyu wa Bongo Flava, akiwataka mashabiki wawe tayari kusubiri wimbo huo kwa hamu kwelikweli, kwani tayari wimbo huo video yake imekamilika. Bwana, hii ndio story nilikuwa nataka nikuletee hapa, na huenda sasa Director Ken ameamua tena kufanya kazi na Harmonize, yani kamkimbia Diamond Platnumz kauli kwa Harmonize. Bwana, tusubiri kuona brothers hawa wanafanya vitu gani kwenye industry ya Bongo Flava. End of the day tunapata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kwenye muziki. Tunahitaji ushindani, lakini pia tunataka madirector wafanye kazi, wapate faida, wasanii wapate faida, watazamaji wapate kuburudika na kile ambacho vijana hawa wamekuwa wakijituma kuvifanya. Na sisi Msasa Media tuko hapa kuhakikisha tunakuhabarisha masaa 24 ndani ya wiki nzima. Hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na stori zetu tutakazokuwa tunakuwekea hapa kwenye ukurasa wetu. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, nasema tu Msasa kisasa zaidi.